Naam, tumekutana hapa na msanii JB, shabiki wa Simba kweli kweli huyu. Kabla ya mchezo tulimuomba kufanya naye mahojiano, akatuambia jamani, subirini subirini, mara baada ya mchezo basi tutazungumza, maana kwa sasa nitazungumza nini? Kwa bahati nzuri tumekutana naye mara baada ya mchezo huu kumalizika, na mambo yakiwa ndivyo sivyo, Simba kutoka sare ya bao 1-1. Ngoja tuone kama tutapata fursa ya kusikia chochote kutoka kwake mara baada ya mchezo huu kumalizika. Tusubiri tuone kama tutazungumza naye. Mwache bwana, tumpe nafasi azungumze kwanza na simu, alafu kwa dakika chache walau tumsikie yapi maoni yake kuhusiana na fainali hii, matumaini gani yapo kwenye kikosi chake, maana ndio kwanza kinajengwa kama ambavyo wao wamekuwa wakieleza.
Afande, hebu NIONDOLEENI hizi vurugu hizi.
Kaka.
Si unaona? Mtu naongea na simu za maana, hebu angalia, hebu ondoe hao.
Mpeni fursa la kwambieni huyo. Mpeni fursa mwenyewe kwanza.
Tusubiri. Ulituahidi JB. Ulituahidi baada ya dakika hizi 90 anaweza akasema chochote, lakini tuna uhakika je, anazungumza na simu kweli au la? Huyu ndio JB bwana, mzee wa Jerusalem. Unasema ana shida bwana, alituahidi bwana, umesikia, alituahidi akasema bwana, baada ya game tutazungumza na nyinyi ndugu zangu.
Huyu anaga shida, ataongea tu. Anaga shida. Tutazungumza tu.
Sasa bahati nzuri tumesubiri mechi imemalizika bwana, ngoja tumsikie bwana.
Tumsikilize.
Bwana, simu inaita kweli?
Simu bwana inaita kwanza hapo tupo, anatakiwa ende location hapa alipo. Anatakiwa shuti vipindi vinavyotoka. Leo lini leo?
Leo Jumapili.
Leo si Jumapili. Anatakiwa shuti leo, aedit leo, vipindi vinatakiwa kesho.
Kesho.
Kwa hapo kama unavyoona maji yamechanganyika, mchele umezidi unga, maji yamezidi unga, hali mbaya ndio unavyoona hivyo.
Moja ikai mbili haikai.
Na haya matokeo ya urefa hivi mbeleko mbeleko. Ndo.
Ondoka leo kesho.
Kwa hali ilivyokuwa sasa, mimi inabidi nifanye mpango leo amshe.
Amshe leo.
Leo amshe ili kesho afike ashuti chap chap aendelee kutoa vipindi. Hii hali mbaya, maana mtu kama huyu ukikaa naye mwenye pressure hivi.
Bwana, pole bwana, pole pole bwana kaka.
Mwache. Une ni ubaya ubwela. Une ni ubaya ubwela. Of course ni ubaya ubwela. Au si bwana? Malaika. Malaika.
Ndugu yangu vipi?
Bwana, huyu mtu azungumzi na simu. Bwana, huyu jamaa azungumzi na simu.
Bwana anazungumza na
JB bwana, usifanye hivyo bwana kaka. JB. Bwana mtazamaji, bwana, tumefanya kila ambacho tunaweza, lakini tumegonga mwamba, wala hakusikia neno moja kutoka kwake. Tangu uwanjani mpaka huku anadai kwamba anafanya mazungumzo na anadai kwamba anafanya mazungumzo na simu. Naweza ukashangaa simu hii kaenda mpaka Dar es Salaam. Acha tuweke nukta hapa. Asante.